Upelelezi wa kesi ya kutishia kuua na udhalilishaji inayowakabili wanafunzi watatu wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam bado haujakamilika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Mary Matogolo mwenye umri wa miaka 22, Raina Mkwawili mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Ardhi na Asha Juma mwenye umri wa miaka 22, yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Uhasibu. Kesi hiyo ilitajwa leo mbele ya hakimu mkazi mkuu Aaron Lyamuya, ambapo wakili wa jamhuri Eric Kamala alisema upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo wanaiomba mahakama itoe ahirisho. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Lyamuya aliahirisha kesi hiyo hadi hapo Julai 14 ya mwaka huu 2025, huku akisema dhamana inaendelea kwa washtakiwa wote. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 8 ikiwemo kula njama ya kutenda kosa, kuchapisha taarifa za uongo kwa lengo la kumkashifu mtu aliyefahamika kwa jina la Magnificent Kimario. Kosa jingine ni kutishia kumuua Magnificent Kimario kwa kutumia kisu, kosa ambalo wanadaiwa kulitenda Machi 16 ya mwaka 2025 eneo la Sinza, Dar es Salaam. Hatua ya wanafunzi hao kufikishwa mahakamani hapo inakuja baada ya kusambaa kwa video yao ikiwaonyesha wakigombana na kumtaja mtu aliyefahamika kwa jina la Mwijaku, ambapo baadaye baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi walithibitisha kuwa mtu huyo ni Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam juu ya kesi ya wanafunzi hao ambao walimgombania Mwijaku.